Iringa mjini, Mchungaji Peter Msigwa amenusurika kukatwa mapanga kwenye mkutano wa hadhara wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema uliofanyika jana katika kijiji cha Nduli, manispaa ya Iringa. Vijana watano wakiwa na mapanga, visu na minyororo ya kupigania walianzisha vurugu katika mkutano huo kwa madai ya kuchukizwa na kitendo cha kundi la watu wakiwemo waliokuwa viongozi wa kijiji cha Nduli kujiunga na chama hicho. Vurugu hizo zimesababisha watu wawili kujeruhiwa vibaya. Mwandishi wetu Mawazo Malembeka ametutumia taarifa ifuatayo.
Picha zilizonaswa na kamera ya Star TV na kuthibitishwa na kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Evarist Mangala, vijana wanaodaiwa kutaka kumdhuru mbunge huyo ni watoto wa diwani wa CCM kata ya Nduli Idi Chonanga, ambapo baada ya kushtukiwa mapema wakiwa jirani na Msigwa walianza kukimbia na kuanza kurusha silaha zao hovyo na kusababisha watu kukimbia hovyo kuokoa maisha yao. Watu wawili Selemani Komba na Oscar Sanga walijeruhiwa vibaya, huku hali ya Oscar Sanga ikiwa mbaya hospitali ya mkoa wa Iringa alikolazwa, ambapo jana usiku madaktari walilazimika kumfanyia upasuaji, lakini usiku wa manane hali yake ilikuwa mbaya zaidi na kuingizwa chumba cha upasuaji kwa mara nyingine. Awali, baada ya vurugu kutulia kidogo, kijana mmoja akiwa na kisu alikuwa bado anamuinda mbunge huyo, na alipogundulika akapatiwa anachostahili. Hata hivyo, vijana hao Agrey Chonanga, Meshack Chonanga, Hamisi Chonanga na Alex Chonanga wanashikiliwa na polisi, ambapo kamanda Mangala amesema watafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika. Akihutubia wananchi wa Nduli, mbunge Msigwa na viongozi wenzake waliwataka wananchi wa Nduli kujiunga na Chadema.
Tumekuja hapa kukijenga chama chetu, kukiimarisha chama chetu, na leo nimesema nimekuja, huu ni mkutano wa chama, watu wanajiunga na chama chetu kwa wingi. Tumekuja hapa kuwashawishi mjiunge na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa faida yetu.
Kata yetu ya Nduli, katika vijiji vinavyoingia pembezoni, tuna matatizo ya miundombinu. Ulikuwa ni muda mwafaka baada ya kumaliza uchaguzi kukaa mezani na kusema tunafanya nini kuleta maendeleo katika sehemu zetu, sio kutishia watu wanapojiunga kwenye vyama vya siasa vilivyosajiliwa. Tunapoteza muda na hatuwatendei haki wale waliotupa dhamana kuwa viongozi wao.
Tuachane na viongozi wabovu, tujisimamishe wenyewe. Vijana Nduli, nataka muwe viongozi wa chama. Mimi leo ni diwani wa halmashauri. Wasikiaji, mnajisikiaje?
Naye aliyekuwa mwenyekiti wa kijiji cha Nduli ambaye amejiunga na Chadema na wengine zaidi ya 100 pia alipata fursa ya kuzungumza.
Wananchi, kwa ujasiri wangu nimetoka, na unavyotoka mtu ambaye ni mtu wa watu, na pia unatoka na watu wengi sana. Kwa taarifa ya haraka haraka, siku mbili tu hizi hizi nimetoka na watu zaidi ya 85.
Wakati wa kuleta mabadiliko umeshafika, hasa kwa vijana wadogo. Tuachane na wazee, wazee muda wao umekwisha.
Baadhi ya wananchi na wapenda demokrasia wamelaani tukio hilo na wameliomba jeshi la polisi mkoa wa Iringa kuchunguza kwa kina tukio hilo ili kuwabaini wote walio nyuma ya vurugu hizo. Mawazo Malembeka, Star TV, Iringa.
Na mtazamaji, wakati huo huo, taarifa zilizotufikia zinasema diwani wa CCM kata ya Nduli katika manispaa ya Iringa, Idi Chonanga, amekamatwa na polisi kwa tuhuma za kumtishia na kumuua mbunge wa Chadema wa jimbo la Iringa mjini. Imeelezwa kuwa diwani huyo ambaye watoto wake wanadaiwa kutaka kumuua mbunge huyo katika mkutano wa hadhara uliofanyika Nduli, anadaiwa kumfuata ofisini mbunge huyo na kumwambia kumtishia kumuua kutokana na watoto wake kukamatwa kwa tuhuma za kutaka kumdhuru mbunge huyo kwenye mkutano wake wa chama. Kutokana na hali hiyo, mbunge Msigwa amezungumza na waandishi wa habari mjini Iringa na kueleza kuwa maisha yake yako hatarini.
Kwa hiyo binafsi kama mbunge naona kwamba ninaona uhai wangu uko mashakani. Kwa hiyo hili swala niliweke katika nimeona niliweke wazi katika vyombo vya habari ili Hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa sababu hii ni hatari, na ukizingatia Chadema tumekuwa tukishambuliwa sana.
Aidha, amevitaka vyombo vya dola kutolichukulia mzaha jambo hilo.
Kwa hiyo niliombe jeshi la polisi kwamba jana kwanza sikufurahishwa na kitendo ambacho alikuleta askari katika mkutano ambao walikuwa wamepewa taarifa. Lakini la pili, ili swala naomba wasilichukulie kirahisi, ni swala ambalo linatishia maisha ya watu, ni damu imemwagika pale Nduli. Kwa hiyo niombe kila mtu atimize wajibu wake ili tuwe na Tanzania iliyo salama. Na mwisho kabisa ni wasihi vijana wa Chadema na wapenzi na wanachama wa Chadema kwamba hebu tuwe watulivu wakati hatua stahiki zinaendelea.
Star TV imefika katika kituo kikuu cha polisi mjini Iringa jioni hii na kushuhudia madiwani wa CCM wa kata mbalimbali wakijaribu kumwekea dhamana diwani mwenzao. Na mtazamaji, hapo ndio tunakamilisha habari za kitaifa. Punde mara baada ya ujumbe ufuatao nitakusomea habari za biashara na uchumi. Endelea kuwa nasi.